Na leo kwenye utafiti mwishoni mwa Darubini, Sarafina, nitakuwa naonyesha mwanamke aliyeolewa mara nyingi zaidi duniani. Kwa hivyo usikose kutegea mwishoni mwa Darubini. Karibu, naitwa Boni Musambi.
Nami mtazamaji naitwa Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Lensa Odingo. Tukianza ni kwa Wizara ya Elimu sasa inatafakari kuhusu kurejeshwa adhabu ya viboko shuleni ili kukabiliana na visa vya utovu wa nidhamu.
Kweli kabisa, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha anasema wakati umewadia wa kurejesha adhabu ya viboko ili kukita nidhamu miongoni mwa wanafunzi ambao wana mtindo wa kutelekeza shule.
Wakati huo huo, Profesa Magoha amewahimiza wazazi kukita nidhamu miongoni mwa watoto wao na wasitarajie walimu kufanya miujiza ili kuwarekebisha wanafunzi wenye utovu wa maadili.
We need to introduce caning back in schools like yesterday. And the parents should stop producing children, or when you produce them by the grace of God, discipline them. Do not expect our teachers to do the impossible. Which human right is there when you want to ban your colleagues in the halls? And that conversation will involve as to whether we still need boarding schools or not.
I think we need a national conversation on parenting. Sababu hii kitu imekuwa shida. I was very angry yesterday. If you know what has gone into building the high school, and we saw Maranda going up in smoke like that yesterday. Sisi zote tuje hapa, tujenge hapa namna hii. Alafu sasa kesho watu waanze. Let us all join hands. Leaders, I'm asking my political leaders, my friends, sisi sote tuzungumze na sauti moja. We must discipline our children and we must insist on some things. We cannot create a society of animals. Sasa kazi yetu ni kujenga mashule na kazi yao ni kuchoma.